Kwa sababu unajua tena kuna maneno maneno mtaani.
Na haya ni maoni ya wadau
Ndio,
Ni kweli, ni kweli.
vijana hao.
kwa sababu hawa wadau pia walikuwa wanasema pale baraza bwana lilivyo liko kizamani, ni kizee, hamna hata laptop, si sio yanatoa wapi haya maneno.
Kizeze.
Wakati mwingine walikuwa wanasema hawa sio wasanii, lakini hapa unaona walikuwa wanasema sio wasanii. Jamani, wengine tumesomea sanaa lakini tunashuka zaidi tukaacha kufanya kazi zingine ambazo sio kwamba tulikuwa hatuna weledi katika nazo, lakini tukashuka kwa sababu sisi ni wasanii, tuwatumikie wasanii.
Wewe uko kweli.
Tunajenga ushawishi kwamba masomo yale, kwa sababu syllabus zipo, yaweze kufundishwa kesho na kesho kutwa. Mimi ndio msanii niliyesomea, na tutatoa tuzo kwa mwaka huu wa fedha, tuzo kwa shule. Kuna shule ambazo zina za sekondari wanafundisha masomo ya sanaa, sio sanaa ile katika dhana ya sanaa arts, lakini sanaa ya fine art, sanaa za maonyesho na muziki. Tutatoa tuzo kuwaonyesha kwamba hamjapotea njia, mko mahali sahihi.
Okay. Watu walikuwa wanajaribu kuuliza hawa ambao wanaongoza ili baraza vipi sanaa yao na nini, lakini nadhani wanataka kuona watu ambao labda wanawafahamu.
Swali.
Kusikia leo Afande Sele ama Professor J kama vile ambavyo yuko bungeni, unajua huyu ni mwanamuziki. Kati kuna wajumbe ambao wako pale, ama kuna uwezekano kukawa na wajumbe kutoka kwenye tasnia hii ya Bongo Flava kwamba huyu tunamfahamu na video yake tumeiona, naye pia ni mmoja kutoka BASATA.
Les Wanyika yule.
Vitu kama hivyo.
Lakini
Huyu bwana ni Msondo Ngoma, mzee gani sijui, ni mjumbe pia.
sasa nikwambie Msondo nimezungumzia katika swala lile la afya. Wakati mwingine hatuwezi kuwa wote kama watumishi, lakini kuna hivyo vyama, kuna wajumbe wa bodi ambazo kimsingi zinaundwa na weledi tofauti tofauti, na wapo wadau ambao ni either wanabeba bendera ya kupeperusha namna gani ya kuendeleza sanaa kwa Tanzania, na wengine ni mwanamuziki, lakini vile vile ni mwalimu wa kufundisha sanaa za jukwani, masuala ya filamu na kadhalika na kadhalika.
Yeah, kweli kweli. Sanaa yako ni nini mzee? Ndio.
Sio nani ni kwamba nimepitia chuo cha sanaa.
Sasa kibao chako kinatoka lini mwanamuziki wewe? Tunakisubiri au upo tena huko?
Bahati mbaya kwenye tamasha la Marahaba nilikuwa na lakini nilikuwa nataka kupanda jukwani watu, lakini kwenye wakati wanazindua programu yao wanaita pale GOT, nilikuwepo mmoja wapo ambaye nilikuwa jukwani. Kwa hiyo ni mwanamuziki. Na wapo wanamuziki akina Maragesi, wapo wasanii wa fani ya uchoro, kwa sababu tunaangalia sanaa kwa upana
Hongera. Ndio.
Kwa upana wake.
wake. Akina Vivian Sharua ni walimu ambao wamebobea katika masuala ya sanaa. Wapo wengi tu katika fani zote hizi.
Sawa, tunasubiri tuone kazi zenu.
Kweli.
Zitakuja. Sasa nilipata taarifa kuhusiana na kijana huyo Bongo Flava anaitwa Nikki Mbishi.
Ndio.
Nasikia baraza linamtafuta. Nini kimetokea? Imekuwaje tena?
Baraza nikueleze tu kwamba baraza lile ni eneo la wasanii.
Yeah.
Na hata kama ukimuona kwamba Nikki Mbishi amekuja baraza au Neo Mitego amekuja baraza au msanii yoyote yule, watu wengine wafikia kwamba tu anatafutwa kwa mabaya, lakini si kwamba anatafutwa kwa mabaya. Hiyo kwamba ungemuuliza kwamba wanamtafutia nini, wanamtafutia fia nini, lakini kwamba Nikki ni msanii, na mara nyingi kwa utaratibu wa baraza linavyofanya kazi, kukutana na wasanii ni kitu cha kawaida, na mnajua kabisa kwamba sanaa, muziki na filamu ni kitu rasmi, ina mchango wake katika pato la taifa.
Namtafutia nini?
Kwa hiyo kwa taratibu, hata kama hajatoa muziki wake, ni vizuri akajulisha baraza, ukapitia taratibu ile, alafu sema hapa sawa, hii itakupa matatizo. Alafu tunawaeleza wasanii, msanii unaweza kutengeneza version tofauti tofauti kwa malengo tofauti tofauti, kwa walaji tofauti tofauti, kwa sababu muziki wa watoto ni warudishe nyuma kidogo enzi za kuku kapanda banteli ni wimbo unaona ni kwa ajili ya watoto. Yule msanii Mr.
Mr. Nice, Mr. Nice.
Nice ambaye amepotea kidogo. Kwa hiyo audience yake alikuwa amelenga walaji wake ni watoto. Alafu unasema kwamba hii inatengeneza kwa ajili ya vijana, hii inatengeneza kwa ajili ya watu wazima. Ndio maana kuna mziki wa Injili ambao ni katika maeneo yake, na kuna mziki ambao ni kwa ajili huko kwenye night club. Kwa hiyo mambo ya night club usiyaweke hadharani. Unasema huu mziki ni kwa ajili ya jamii yote. Na haya mambo sio kwamba hayapo. Jando na Unyago kuna nyimbo zake Ambazo ni zinafaa kwa wakati wake, kwa watu maalum, kwa mahali maalum. Kwa hiyo kosa ni kwamba ukitoa nyimbo za ndani za unyago na kuziweka hadharani ni kosa.
Pale ambapo vijana wetu wanatengeneza picha za video kwenye swimming pool ama beach na wamevaa yale mavazi ya kuogelea, pana tatizo hiyo moja.
Ndio. Ehe.
Pili, tulipata ahadi kwamba kuna baadhi ya vitu kidogo vitalegezwa kwa ajili ya sanaa yetu, haswa kwa vijana wa Bongo Flava. Hiyo alisema Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye siku ya tuzo za EATV Awards pale Mlimani City. Taarifa hizi BASATA mnazo ama kulegeza huku kuna maana ipi?
Kukoje?
Kukoje? Kwa sababu pia mmehusika sana kwenye kupiga piga kufuli video nyingi ambazo hazina muonekano mzuri kiuhalisia.
Moja tulikuwepo kiofisi zaidi.
Yaani kiofisi zaidi. Unaweza kawa pale umepata taarifa lakini ofisi inasemaje?
No, pale mheshimiwa yule ana dhamana ya masuala ya sanaa anapozungumza lile ni kwamba ni tamko na linafanyiwa kazi.
Okay, utekelezaji wake unaendelea.
Sasa nirudi katika lile la mwanzo la kuzungumzia mavazi na kutengeneza video au kazi yoyote. Mavazi yanaendana kimsingi kiweledi. Vazi linaendana na kile unachokizalisha, vazi linaendana na ule ujumbe unaouzalisha na lengo kwamba hiyo vazi linalenga nini. Mziki wa kwenye msiba usitegemee kwamba uwe na vazi la kwenye beach kama ulivyozungumzia au kwenye swimming pool. Na swimming pool unajua kiweledi sasa, swimming pool mazingira hayo, kwa nini umeyachagua? Kwa nini unachagua beach? Kwa nini unachagua swimming pool? Kimsingi kiweledi, hicho unachokiimba, hicho unachokipeleka kwa wadau wako, walaji wako, kinatakiwa kiendane. Ndio maana kuna watu wamebobea, wana weledi katika uchambuzi na uchaguzi wa mandhari. Alafu location.
Location. Ndio.
Kuna uchambuzi na maamuzi ya mavazi. Watu wa maleba costume. Ni fani hii. Kuna maamuzi na uchambuzi na hilo inachozalisha kwenye masuala ya marembo tu, makeup. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni fani pana kabisa. Kwa hiyo hakuna kosa lolote. Mimi niliyetengeneza mziki wangu na mandhari ya nani hii ya mziki huo yananipelekea kwenda beach. Na kuna mavazi ya beach na kuna mavazi ya swimming pool. Itakuwa kitu cha ajabu umevaa umegubigubi alafu uko swimming pool unaogelea.
Unalijua gubigubi JR.
Nishaelewa, yani ile umejifunika mwili mzima. Hamna hata nafasi ya kuonekana hata kucha.
Ndio.
Lakini katika mazingira hayo, hii video mazingira yake na kwa taratibu zake inatakiwa ionyeshwe usiku na ujumbe wake, ambapo tuna imani kwamba kwa taratibu za kanuni zingine kwamba watoto hawahusiki hapa. Lakini mtu yeye katika ile uchambuzi sasa, mimi nimetengeneza, alafu mbaya zaidi ni watetee wasanii wangu, tunaonekana wasanii hawaonekani wale walioko nyuma ya pazia ambao ndio wanaompelekea msanii azalishe kile kinachoonekana.
Ndio.
Nimesema kuna mtu wa makeup, kuna mtu wa mavazi, kuna mtu mwenye ule wimbo, ilo production, kuna mwingine kwenye film director, kuna producer ambaye ndio mwenye fedha, ndio mali yake ile, kwa utaratibu hizo. Lakini hapa kuna mwingine anasema huu muziki naingia nao mkataba fulani, lakini makeup nivae vipi? Kuna mtu professional weledi. Kwa hiyo tunaonekana wasanii. Kwa hiyo kazi ubaya sasa ni kwamba mimi nimetengeneza video, mazingira ni swimming pool, mazingira ni beach, lakini nimelenga kwamba kazi hii ni kwa ajili ya watu wazima, si kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo hapa wewe ambaye sasa unaichukua ile kazi, mimi walengwa wangu ni watu wazima na inatakiwa ionyeshwe usiku wa manane, wewe unaonyesha asubuhi. Hilo ndilo kosa hilo. Kwa hiyo kosa liko hapo, sio mavazi.
Kosa liko hapo. So umevaa nini?
Nimesema kwamba nguo ya disco usitegemee kuona mahali kwenye kilio.
Kwa hiyo kama ile video ya Snura ile chura kama ikiwa inapigwa tu usiku hivi haina tatizo.
Sasa kuna sio kila kinachopigwa usiku kwamba ni sahihi. Kuna vile katika tasnia ya sanaa kuna vile vimevuka kiwango. Huwezi kuniambia kwamba unatukana mtu yoyote au unacheza nusu uchi au uko uchi kabisa alafu useme hii ichezwe usiku. Hapana.
Kuna vitu vingi sana vinatizamwa hapo. Hata katika maadili yetu, Mtanzania wewe ni Mtanzania, tunategemea hivyo. Kwa hiyo kazi usitegemee kwamba utafanya kila kitu alafu useme kwanza moja, hata hiyo redio kama ina maadili na inajua wajibu wake na kipi kionyeshwe na kipi kipigwe kisipigwe, hata kubali.